Nawapenda sana jamani. Tumemaliza? Bado? Bado nini? Nitajieni mimi nitaimba. Serebuka. Aya, serebuka.
Bana, huyu wanamuita Mwasiti ni mmoja kati ya mwanadada ambaye alifanya poa katika kipindi cha nyuma mpaka kwa hivi sasa misili ya nyimbo zake bado zinazidi kupendwa. Bana, kadri alivyokuwa ana perform watu wengi walizidi kupendezwa na kile ambacho alikuwa anakifanya. Bana, ni ipo wazi kwamba mwanadada huyu amezidi kuonyesha umahiri wake kupitia ngoma zake katika kipindi cha nyuma mpaka katika siku hii ya jana ambako basi kulikuwa kuna wasanii wengi zaidi ambao walipata burudani kwa kila msanii. Yani ilikuwa ni kama vile kila msanii lazima afanye show kwa ajili ya kujiweka sawa, ni kama vile live performance ambayo ilikuwa inafanyika kwa wasanii wote. Sasa kwake Mwasiti pamoja na TID wakaweza kufanya yao, na TID kama unavyojua yeye muda wote yupo katika vibe na vibe lake basi ni la kutisha. Kama unavyoona alikuwa ni mtu ambaye anatoa burudani isiyokuwa na kifani, yani kwa namna moja au nyingine basi alikuwa wamejipanga sana. Sasa kipindi cha nyuma walifanya vizuri, ila kwa sasa pia bado pengo lao linazidi kuonekana kulingana kwamba mziki ambao walikuwa wanaufanya ulikuwa ni mziki mkubwa ambao mpaka kwa hivi sasa umeweza basi kuwapa vijana wengi zaidi angalau nafasi za kuweza kujipatia riziki ya kila siku. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio yaliyojiri huko Dodoma. Bye bye for now.